Bro. Nakuomba bro, usikimwage hichi chakula bro. Umeona hichi chakula unachokimwaga bro, mimi nina siku 3 sijala. Nakuomba bro, hapa nilipo siku 3 sijala, nakiomba usikimwage bro, nakuomba.
Sasa hiki chakula ukiangalia ni cha toka jana usiku. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hapa kilipo kimeharibika, au kwa lugha nyingine tunasema kimechacha. Kwa hiyo ukitokea wewe ukakila hiki lazima tumbo litakuuma. Unaelewa vizuri, acha nikimwage.
Bro, umeona hichi chakula ambacho unasema wewe bro kimechacha? Hichi chakula mimi kwangu ni kipya kabisa, kama kimetoka jikoni. Isitoshe bro, sisi wenye njaa uwaga vyakula havituumi tumbo kabisa bro. Yaani hatuumwi, wanaume ambao wenye pesa kama nyewe wenye uhakika wa kula.
Sasa mimi roho inanisuta kukupa chakula kibaya, angalikuwa ndani kuna chakula kizuri. Anyway, twende ndani nikakupe chakula kingine, hichi acha tukimwage. Wewe lengo lako si ni kula? Twende ndani.
Yaani bro, nilikuwa nakuomba kama inawezekana bro, unipe hichi chakula kwa sababu hapa nilipo sijui kesho yangu, yani sina uhakika na kula yangu kabisa bro. Sio jioni, sio kesho. Naomba nianze na hichi, nikimaliza hichi, kama una moyo wa kunipa bro, hicho cha ndani utanipa, nitakula hata nacho jioni au kesho, maana sina uhakika.
Kwa hiyo unamaanisha wewe huna uhakika wa kula?
Sina.
Umeniliza. Umejua kuniliza. Kumbe mtoto wa kiume unateseka. Hebu ngoja kwanza niwasiliane na Joshua nione ananipa ushauri gani katika hili. Joshua, nimeamini kuna watu kwenye hii dunia wanapitia mateso. Tusimwage vyakula. Tusimwage vyakula. Kuna watu wanapitia mateso. Hivi tunavyotaka kuvimwaga, kuna watu wanavihitaji, hawana uhakika wa kula. Yaani hapa ninavyoongea na wewe nabubujikwa na machozi. Sijui leso gani inaweza ikayafuta, na hata leso ikifuta na hisi italoana. Anyway, Joshua nitakucheki baadaye. Haya. Kijana, nimegundua kumbe hiki chakula hakijaharibika, ni kiburi cha pesa ndio kinatufanya tuone hivi vyakula vimeharibika. Sasa nisikilize. Twende tukakitwange kwanza hiki. Kimaliza afu tutakitwanga na kile kingine mimi na wewe.
Asante bro, asante.
Au usinipigie magoti, utamkufuru Mungu. Amenipa mimi, amekunyima wewe. Kuna siku ataninyima mimi, atakupa wewe. Okay?
Sawa.
Relax.